Taarifa ya tukio hilo imetolewa leo na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Constantine Mbogambi.
Basi aina ya Yutong la kampuni ya Nyahunge linalofanya safari zake kutoka Mwanza kuelekea Moshi, eneo la Hanihani katika mji wa Igunga, basi lile limgonga mtoto mwanafunzi wa chekechea, mtoto yule akafariki pale pale. Sasa kutokana na tukio hilo, basi wananchi walipata taharuki, wakaingia barabarani na kuziba barabara. Kaimu mkuu wa polisi wa wilaya akawasihi wale wananchi kwamba wanachokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu wanasitisha safari za watu wengine. Wananchi wakamwelewa, basi ile taharuki kaisha, wakazibua ile barabara.
Aidha, kamanda Mbogambi ameeleza hatua walizozichukua na karipio lake kwa madereva wa vyombo vya moto.
Tayari dereva ameisha kamatwa, anashikiliwa na polisi, anahojiwa. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kuchukua hatua kali kwa madereva wote ambao wanaonyesha kabisa kwamba wanaendesha kwa kutojali watumiaji wengine wa barabara, kwa kutojali sheria za usalama barabarani.
Kutoka hapa katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Tabora, Apollo Benjamin, ITV.